Ni kwamba hii ni imetokana na tukio lililotokea tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2024, tukio la mauaji ya mwanafunzi wa chekechea. Huyu ana umri wa miaka 7. Hii chekechea ni ya shule ya msingi Mapea iliyopo kata ya Magugu wilaya ya Babati, ambapo aliuawa na mtu ambaye bado mpaka sasa tunaendelea kuchunguza ni nani, lakini akiwa na wenzake watoto au wanafunzi kutoka shule ya chekechea, wanafunzi 6 wakiwa wanarudi nyumbani, basi alitokea kijana mmoja akawa wamewarubuni kwamba akawapatie matunda aina ya zambarau. Wale watoto wakati wanaelekea kwa ajili ya kupatia matunda hayo, kuwachumia matunda hayo ya zambarau, basi mtuhumiwa alimchukua binti mmoja mwanafunzi wa chekechea ambaye anaitwa Maria Chacha, huyu ana miaka 7, na akawa amembeba na kuondoka nao. Ndipo wale watoto walikuwa na hofu wakakimbia na kwenda kuwapa taarifa wazazi wao. Wazazi walifuatilia na hatimaye walimkuta mtoto huyo akiwa tayari ameshauawa, kichwa kimetenganishwa na kiwiliwili, akiwa kwenye mto. Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi niende kwenye tukio, kukagua tukio, lakini vile vile na kuongea na wananchi walikuwa kwenye eneo la tukio. Niliongea nao mambo mengi, lakini nikiwasihi kwamba wawe watulivu wakati jeshi la polisi tukiendelea na kuchunguza na kufuatilia watuhumiwa, lakini kwa kushirikiana na wao wananchi wenyewe. Kwa hiyo niliahidi, niliweka kikosi cha kutosha na kuwapa gari, kwa sababu walikuwa wanataka gari la polisi. Kwa hiyo nilitoa gari kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wao, lakini niliongea na mwekezaji ambaye yeye ndiye analima miwa eneo hilo ambapo limetokea mauaji. Kwa hiyo mambo mengi tuliyajadili na kuweka mikakati ya pamoja, lakini ikiwa vile vile na kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi katika maeneo ya kata ya Magugu. Kwa hiyo ilionekana kwamba kuna uhalifu, lakini vikundi vya ulinzi shirikishi na vijana washiriki katika swala zima la ulinzi shirikishi. Kwa hiyo baada ya kuweka mikakati, lakini na kumpa pole mfiwa, kwa maana ya mama wa mtoto, kumshika mkono, kwa kweli wananchi walikuwa na moyo walivutiwa sana na kikao kile. Na mbali ya hayo, walikuwa kuna tatizo la daraja kivuko. Niliwaahidi kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara tutaweka kile kivuko, kwa sababu kile kivuko wakati mwingine wanafunzi wanapita pale, kwa hiyo ni hatari. Kwa hiyo niliwaahidi na nimewaambia wiki ijayo Jumatano nitatoa magogo kwa ajili ya kuweka kivuko. Kwa hiyo wananchi walikuwa na ushirikiano mkubwa sana, walifurahi sana. Baada ya zoezi hilo, ndipo majira ya mchana nilipata taarifa kwamba kuna mtuhumiwa wananchi walikuwa wanamuhisi kwamba ndiye alihusika na hayo mauaji ya mtoto huyo. Kwa hiyo wala mtuhumiwa huyo alikuwa amejificha kwenye nyasi, walimuona kwamba taarifa kwamba amejificha, taarifa hizo zilifikia. Kwa hiyo wakaanza wakawajumuika kwa pamoja wakihisi kwamba ni yule, kwa sababu ilikuwa ni uvumi kwamba ndiyo amehusika, lakini hawakuwa na uhakika. Kwa jeshi la polisi, kwa sababu tulikuwa tuko tayari, kwa utayari tulikuwa kituoni, kwa maana kituo cha polisi Magugu, tuliwahi kwenye eneo la tukio kwenda kumkamata huyo mtuhumiwa ili tujiridhishe na tuchunguze, je, ndiye yeye aliyehusika au ni mtu mwingine au amefananishwa. Kwa hiyo tulikwenda, polisi walifika na kuchukua mtuhumiwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuona uhusika wake. Kwa hiyo wananchi, kwa kuwa walikuwa ni mob, ni grupu, ni kundi kubwa, wakaanza kutaka yule mtuhumiwa aliyekuwa wanamtuhumu kwamba wao wanataka wamuue. Kwa hiyo wakawa wameshahukumu kwamba ndio yeye, kwa sababu ilikuwa ni kundi kubwa, wakawa wamejipanga, wamejiorganize na kwenda kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kumtaka yule mtuhumiwa. Kwa kuwa tulikuwa tumeshajipanga vizuri, tuliweza kumuokoa yule mtuhumiwa. Kwa Ajili ya kuchunguza zaidi, kwa sababu hatutaki tujue sana uhusika wake, wasije wakawa wamejichukulia sheria mkononi na wakaua mtu ambaye sio au mtu ambaye ni, kwa sababu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa hiyo tuliwahi, lakini kitu kilichotokea wananchi, kwa sababu ilikuwa ni mobu kubwa, kwa hiyo ikabidi waanze kufanya vurugu, wataka kuvamia kituo na kuharibu kituo cha polisi Magugu. Kwa hiyo walikuwa ni kundi kubwa la wananchi, wakaanza kuziba njia, barabara kuu ya kutoka Babati kwenda Arusha, kuweka mawe na magogo. Kwa hiyo ilibidi tuwahi, na nilipofika kwenye tukio kwa kweli, kwa sababu wananchi wana imani kubwa sana, vijana walikuwa na imani kubwa sana, niliweza kukaa nao kwa pamoja, waliweza kutulia na kuweza kuwaelezea kwamba wawe na subira. Lakini kwa kuwa hali ilikuwa kwa kuwa tulikuwa tukiendelea na maelezo ya kufafanua kilichotokea, vijana walinikusanyika kwa pamoja na kuacha kuvamia kituo kwa sababu walikuwa wakirusha mawe kwenye kituo, na bahati nzuri mtuhumiwa tulikuwa tumeshamtoa kwenye hicho kituo. Kwa hiyo kilichofanyika, baadhi ya vitu viliharibika, lakini kwa kiwango kikubwa kituo tuliweza kuokolewa, kwa maana hakikuweza kuharibiwa kwa kiwango kikubwa. Ni baadhi tu ya vioo vichache tu vya mbele, ni vichache tu kama viwili hivi ndio viliharibika, lakini kwa kiwango kikubwa magari tuliyokuwa nayo ya polisi kuweza kuharibiwa, lakini hata mali za watu, kwa sababu ile kubwa ile kikundi kile cha watu kuna wengine ni wahalifu, kwa hiyo walikuwa wanataka kufanya vurugu ili waweze kupola mali za watu. Kwa hiyo kuna wahalifu mle mle wachukua mwanya huo. Kwa hiyo tukahakikisha kwamba mali zote, hakuna mali inayoharibiwa, hakuna mali inayoibiwa, kwa sababu kuna wengine walikuwa na nia mbaya. Tukaimarisha ulinzi mpaka sasa hivi kwa kweli mali za watu ziko salama na hakuna kitu chochote ambacho kimeharibiwa kwa upande wa mali za raia, na ndio jukumu kubwa la jeshi la polisi. Hata fujo kama zinatokea, lazima tuhakikishe usalama wa raia na mali zao. Na hadi hivi sasa hakuna taarifa ambayo nimeipata mpaka sasa hivi ya mtu yeyote kuuawa kwa maana ya vurugu ambazo zimetokea, lakini hata majeruhi mpaka sasa naongea hakuna taarifa ndio pokea. Kwa hiyo kwa ujumla hali ni shwari, na tulichofanya sasa ilibidi kidogo tuwatawanye kikundi ambao walikuwa wanakaidi kuweka mawe, kurusha mawe, kufungua barabara, kwa sababu barabara ilikuwa imefungwa zaidi ya nusu saa katika vurugu ambazo zilikuwa zinatokea. Kwa hiyo ilibidi tutawanye watu, tutumie nguvu ya kadri ambayo haitasababisha madhara kwa raia na mali zao. Kwa hiyo tulifanikiwa na barabara tulisafisha, kwa maana kwamba magari yalianza kupita kwenye barabara kuu na bila wasafiri kupata madhara yoyote au kujeruhiwa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo mpaka sasa hali imekuwa tulivu na jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi wa tukio hili kujua nini hasa, lakini kikubwa matukio yametokea hapa Magugu, na niliwaambia wananchi kuwasisitiza kwamba usalama unaanza mimi pamoja na wao, jamii kwa ujumla. Na masuala haya yaliyofanyika kitendo cha ukatili, nilisisitiza kwamba swala la ukatili Magugu ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaongoza kwa ukatili. Kwa hiyo nikasisitiza kwamba lazima swala hili kwa sababu ni mtambuka, ustawi wa jamii, polisi, wazee wa kimila, viongozi wa dini, wananchi moja moja, wananchi kwa ujumla, lazima tushikamane tuweze kushirikiana kwenye hili, lakini bila kusahau kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu katika maeneo yao, kwa sababu wahalifu wanaishi ndani ya jamii. Kwa hiyo niliwasisitiza hilo na niliwaachia namba zangu. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi kuna taarifa ambazo naendelea kuzifuatilia na uhakika kwamba Mtuhumiwa au waliohusika kufanya hivyo tutawakamata, kwa sababu kuna matukio yaliyotokea hapa takriban yote tumefanikiwa kuwapata wahusika. Tukio la kubaka tukamata mtuhumiwa aliyebaka hapa Magugu, tukio la bodaboda aliyeuawa hapa Magugu tulifanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo matukio yote kwa kweli, kwa kushirikiana na wananchi, kwa kutupa taarifa, tunafanikiwa kuwakamata wahalifu. Kwa hiyo mimi niseme hali ni tulivu, tuendelea kuimarisha, lakini bado tunasisitiza inatakiwa ushirikiano wa dhati katika kutatua tatizo la ukatili ambao unaendelea hapa Magugu, ukatili wa kijinsia na watoto.